When it comes to business, jiulize kwamba which kind of business am I doing? If I'm selling a product or a service, lakini niko kwenye biashara ya aina gani? Tukishajua hapa, tutakuja sasa kwenye growth curve ya biashara. Kwenye biashara yoyote tukiwa tunaanza, the first thing ambacho mfanya biashara anachofikiria sana na anaweka nguvu yake kubwa ni kwenye product na service yake. Hii ndo level 1 tukiwa kwenye growth curve. If this is my pilipili, mawazo yangu yote, creativity yangu yote mwanzoni inakuwa kwenye product yangu. But I want to tell you, ukiwa umeshafanya utafiti na ukajua kwamba the product works well, usichukue muda mwingi sana hapa. Wajasiriamali wengi wanachukua muda mwingi sana hapa kwenye stage ya product na service. Anasema kwa nini fulani analipwa, yaani DUKAHURU analipwa 500,000 wakati mimi nalipwa 200,000 and we sell the same product. Wewe ukishajua kwamba my product works well, kama ni skin care product inatoa chunusi, inawafanya watu ngozi iwe nyororo, that is enough. Move to the next stage. Next stage is distribution. So when we talk about distributing, we are distributing ideas and we're distributing the product and service. Tayari umeshajua kwamba product yangu inafanya kazi, huduma yangu ni nzuri, kwa sababu tayari kuna wateja kadhaa umeshawahudumia na wametoa compliments na wengine wamekuja wamenunua tena na tena. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya, punguza sasa nguvu unayotumia hapa. Take this energy to distribution. Jiulize wangapi wanajua kuhusu product yangu. Na hapo ndo tunaingia sasa kwenye elements za branding. Product yangu wanaijuaje na wangapi wanaijua? Wangapi wamewahi kuiona? Wangapi wamewahi kuigusa? Wangapi wamewahi kuitest? Distribution. Kama ni branches, you open branches. If you don't have the money to open branches, tengeneza mawakala. Mabenki yameweza kuelewa hiki kitu vizuri sana. And that is why sehemu ambapo hakuna branch ya benki fulani wana wakala, kwa sababu wameelewa kwamba the more we distribute ourselves, the more market we tap into.